Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muktasari wake. Wizara ya Fedha na Uchumi imesema mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 19.8 Disemba mwaka 2011 hadi kufikia asilimia 6.7 mwezi Agosti mwaka huu. Mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuuaga mwili wa askari Hugo Barnabas Munga aliyefariki dunia nchini Afrika ya Kusini baada ya kulipuliwa na bomu wakati akilinda amani nchini Kongo. Wizara ya Fedha na Uchumi imesema mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 19.8 Disemba mwaka 2011 hadi kufikia asilimia 6.7 mwezi Agosti mwaka huu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. William Mgimwa wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Dr. Mgimwa amesema kufuatia hali hiyo, kwa sasa serikali itahakikisha kuna kuwepo na chakula cha kutosha katika maeneo yenye upungufu, lakini pia kuweka akiba ya chakula kwenye Wakala wa Taifa wa Chakula. Aidha, Dr. Mgimwa ameongeza kuwa atahakikisha upatikanaji kwa wakati na matumizi ya pembejeo ikiwa ni pamoja na ruzuku ya mbolea, dawa pamoja na mbegu bora vinapatikana kwa wakati kwa wakulima.
Ni lengo kubwa la Wizara ya Fedha kusimamia sera za uchumi na fedha, kuhakikisha inakuwa na mikakati mizuri ya kukusanya fedha na kuelekeza matumizi ya pesa katika matumizi sahihi ya serikali na kuwekeza katika maeneo ambayo yatanufaisha nchi kwa ujumla pamoja na watu wake. Kwa miaka 10 iliyopita, uchumi wa Tanzania umekuwa kwa wastani wa asilimia 6.9, yaani January to March uchumi umekuwa kwa asilimia 7.5 mwaka huu. Kwa nini basi umasikini bado unagonga nchi yetu? Hili tumelifanyia kazi na tumeona kwamba katika wastani wa miaka 10 iliyopita umasikini umepungua kwa asilimia 2.1 ukilinganisha na ukuaji wa uchumi wa 6.9. Kwa hivi tofauti hiyo haikidhi ukuaji wa uchumi. Kwa nini umasikini haupungui kwa spidi inayotakiwa? Tufanye nini? Tumegundua kuna maeneo ambayo ndiyo yanayobeba watu wengi, lakini uchumi wa maeneo hayo haukui kwa spidi inavyotakikana kama ilivyo kwenye wastani wa taifa. Kinacholeta uchumi mkubwa ukue kwa Tanzania ni sekta karibu nne. Ya kwanza ni sekta ya mawasiliano, ndio inakuwa sana. Pili, sekta ya ujenzi. Tatu, sekta ya fedha. Hizi ni sekta ambazo zimeonyesha ukuaji ni mkubwa, lakini kwa bahati mbaya zimeajiri watu wachache. Kwa hivi ndio maana kwamba uchumi kitaifa kwa ujumla unakuwa at 6.9%, lakini haugusi walio wengi kwa maana ya kupunguza umaskini wao, kwa sababu sekta hizo nilizowatajieni zinaajiri watu wachache. Tufanye nini ukuaji wa uchumi uweze ukawagusa walio wengi ambao ndio hasa hasa wanaokuwa impacted na umaskini? Kwa hivyo tumetizama mambo manne ili wawe sehemu ya ukuaji wa uchumi na wenyewe wanufaike. La kwanza, wao wananchi wako, wale wengi wale wako kwenye uchumi wa kilimo. Kwa hivi serikali tumekuja na mkakati wa kupunguza vifaa vya umwagiliaji. La pili, kuhakikisha kwamba pembejeo ambazo ndizo zinazotumika katika kilimo zinafika mapema iwezekanavyo. Na tatu, kuhakikisha kwamba tunaimarisha mabarabara ambayo yanazunguka maeneo ambapo Kilimo kinakuwa kwa wingi. Na nne, kuhakikisha kwamba usafirishaji wa mazao yao kufikisha kuliko kwenye masoko unakuwa wa uhakika.
Mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuuaga mwili wa askari Hugo Barnabas Munga aliyefariki dunia nchini Afrika ya Kusini baada ya kulipuliwa na bomu wakati akilinda amani nchini Kongo. Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Jenerali Davis Mwamunyange amewaongoza waombolezaji ambapo ametoa salamu za rambirambi wakati wa kuuaga mwili wa askari huyo katika kambi ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Jenerali Mwamunyange amesema askari Munga ni miongoni mwa askari watano waliojeruhiwa kwa bomu Agosti 28 mwaka huu nchini Kongo na amefariki dunia Septemba 9 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya kijeshi nchini Afrika ya Kusini.
Siku ya majonzi ambayo tunamuaga askari mwenzetu Private Hugo Barnabas Munga aliyefariki siku ya tarehe 18 Septemba mwaka huu saa 10:30 jioni kwenye hospitali ya jeshi huko Afrika Kusini alipokuwa anapatiwa matibabu. Marehemu Private Munga alikuwa nchini DRC akiwa ni mmoja wa askari katika kikundi chetu kilichopo nchini humo kikishiriki katika operation ya kulinda amani kikiwa ni sehemu ya MONUSCO. Alikuwa ni miongoni mwa askari watano waliojeruhiwa kwa bomu walipokuwa sehemu yao ya ulinzi siku ya tarehe 28 Agosti mwaka huu kule DRC eneo la Goma. Kufuatia kujeruhiwa kwake siku ya tukio hilo, uongozi wa MONUSCO uliamua kumpeleka Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, na huko ndiko mauti yalikomfikia. Madaktari katika hospitali ya jeshi nchini Afrika Kusini walimhudumia vizuri sana, na jitihada kubwa zilifanyika za kumpatia matibabu na kujaribu kuokoa maisha yake. Marehemu Private Munga wakati wa uhai wake na hususan wakati wa operation hii inayoendelea nchini DRC alifanya kazi zake kwa ujasiri na weledi wa hali ya juu ambao kwa kiasi kikubwa umechangia kuleta heshima na sifa ambazo jeshi na nchi yetu kwa ujumla imepata katika nyanja za ulinzi wa amani wa kimataifa. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake huu kwa jeshi na taifa letu kwa ujumla.
Mwili wa marehemu Munga umesafirishwa kupeleka nyumbani kwao Moshi vijijini kwa ajili ya mazishi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin. Zaidi ya wakazi 400 wa mtaa wa Golani uliopo Kimara jijini Dar es Salaam wamemlalamikia mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Gabriel Kilave kwa kuzuia maji kwenda kwa wakazi hao na badala yake kuelekeza nyumbani kwake. Wakizungumza na Sibuka Maisha, wakazi hao wamesema kitendo cha mwenyekiti huyo kuelekeza mabomba ya maji nyumbani kwake kinawaumiza kutokana na shida ya maji wanaoipata katika eneo hilo.
Za mitaa ni wa CCM. Hata masuala ya umeme, maongezi yanao wajibu wananchi wa huku ni hivi. Kwa hiyo hata hivi hapa hatuna shule, hatuna hospitali, alafu makaburi, maeneo yaliyotengwa na serikali, makaburi maeneo yale yameuzwa. Tumewahi tukipeleka watoto Saranga shuleni, wanatuambia hivi, wewe unawaleta huku watoto kuanza shule ya msingi, kwa nini msiende Golani mkamwambie mwenyekiti wenu ajenge shule?
Mwenyekiti hiyo kamati ameamua yeye kama yeye, na hakuna aliyemshirikisha katika mradi huu wa maji. Na tunavyoshangaa na kusikitika na kwamba baada ya kuanza vikao vyetu, hasa kero yetu ya maji hii, mwenyekiti amekuwa yuko mbali pamoja nasi.
Lakini tulipoanza mradi na kumuita kwenye vikao vyetu, mwenyekiti amekuwa akitukataa na hoja yake sana akitetea kwamba sisi ni wanachadema. Na cha msingi ni kwamba hata mimi mwenyewe sina chama. Mimi sina chama wala Chadema wala CCM. Tunachohitaji ni maendeleo.